Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio.
Huyu mama ana Mungu.
Huyo mama ana Mungu.
Sasa wakati wa ile misukule alichukua Waislamu tu, misukule tu za Uislamu tu, hakuchukua misukule za ambao ni wengine.
Misukule, ila Waislamu wana nguvu kweli?
Hamna, ina maana Waislamu pale si unakuta wana majini, mizimu.
Majini.
Kwa hiyo sisi hata
Mizimu. Kwa hiyo wao wana majini Waislamu na mizimu.
na mizimu.
Kwa hiyo wao
Kwa hiyo Muislamu ukitaka kumuua, unauchukua ule mzimu, una bosi, mfano kama sisi bosi wetu anaunganisha. Akishaunganisha kama ni ajara anaitengeneza.
Mzimu wanaunganisha na majini.
Ehe. Sasa kuna jinsi anavyo
Anasababisha ajali. Kwa hiyo majini hayawalindi sasa Waislamu.
Waislamu, yani majini yale, majini labda majini hayana nguvu kusema kwamba yanaweza, ina maana ukisha majini yanaweza kumlinda mtu kama hana nini, kama mfano bosi wetu akisema kwamba mimi namhitaji huyu Muislamu, akishasema huyu namhitaji huyu Muislamu, kuna jinsi anavyounganisha ili kulipata lile jini.
Au analichukua sasa ile jina analivuta.
Akishalivuta lile jini halimiliki, anakuja naliuliza, we jini, unakubali kunipa yule mtu wako?
Analimiliki, inakuwa chini yake. Inakuwa chini yake. Aha, yule ni mtu wake bwana. Kwa Muislamu ni mtu wa majini. Sawa.
Unakubali kunipa yule mtu wako? Lile jini linajua kabisa likikataa litapigwa.
Litapigwa yeye.
Kwa hiyo
Kwa sababu wanatumika ufalme mmoja na wachawi.
ili lile jini lisipigwe, linaenda pembeni, alafu yule bosi anachukua sasa yule Muislamu.
Linamwacha. Anamchukua. Kwa hiyo misukule wengi Waislamu.
Sisi tupo wachache sana, mara nyingi kuna watu baadhi ambao sio, ila Waislamu wapo kama vile 10 hivi anao bosi wetu na wengine tu tofauti tofauti, wanawake tofauti, wote anao.
Sawa. Wengi makabila tofauti, hadi Waha nchi nzima anaweza kununua na wengine. Sema na wengine anawanunua.
Yaani yule hanunuagi yule misukule, anaua kabisa mtu.
Sio kama ananunua. Kuuza.
Huwa ina maana yule ana mazizi makubwa, hawezi kuuza msukule.
Kwa sababu ana kazi kubwa anazofanya.
Ana kazi kubwa. Kwa hiyo yule msukule akizeeka anakaa hapo pembeni, atakuwa anaenda anatusindikiza tu kama sijui kufanyaje, kukunyanyua tu chakula anatusogeza kwa wenzetu.
Sawa, basi kazi ndogo ndogo sababu amezeeka. Ila sasa baadaye akifa inakuwaje? Ikitokea amekufa.
Yule msukule.
Ikitokea msukule amekufa sasa yule mkubwa mzee sasa kuna kufa kwa sababu si umri wa kuishi kawaida duniani.
Yaani yule msukule akishakufa, bosi wetu anaenda kutafuta mwingine anaweka kwenye bajeti ya yule ambaye amekufa.
Kwenye ile nafasi yake.
Kwenye nafasi yake.
Akisha kufa, umesema yule msukule akifa aliyezeeka akifa?
Akifa, bosi anaenda kutafuta mwingine, anamweka kwenye bajeti ile nafasi ya yule ambaye amekufa.
Kwenye ile nafasi. Sawa.
Unaona? Sasa huyu mama
Kwa hiyo huyo aliyekufa sasa anazikwa wapi au analiwa? Akifa msukule aliyezeeka anafanyaje?
hawazikagi, bosi wetu tu analitupa huko, anasema hili limeshaisha la nini?
Wapi sasa?
Tupia huko hata kwenye manyasi tu analiacha hapo.
Aina walioni watu.
Watu hawawezi kuliona, kuna jinsi anavyofanyaga, analimwagia dawa, analimwagia dawa, analifunika hapo.
Dawa analifunika.
Au utakuwa unapita tu mbele msukule lishakuwa lishafia hapo.
Lishaoza. Kumbe kwa sasa nyinyi waga tunapishana nanyi, waga tunakutana nao njiani nyinyi, hata mchana mnatembea.
Yaani sisi bosi wetu alishatukatalia mchana ili tusitembee mchana tu, kwa sababu tukiweza tukitembea mchana bosi wetu anasema kwamba watu wanaweza kutuona. Sasa
Wenye macho. Na watu wanaoweza kuwaona ni watu gani? Wanatakiwa wana macho gani?
yaani mtu wa kutoweza kutuona haraka haraka, labda tuseme kama mtu aliyeokoka sana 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 kabisa, amesimama kweli kweli.
Yaani ameokoka kweli, ana nguvu za Mungu, amesimama, natakiwa amesimama kwa kweli na Mungu. Asiwe na dhambi, asiwe na kosa lolote.
Yaani hata huyu sema tu hivi kichwa chake kilikuwa na mambo mengi.
Kichwani.
Angetuona ndani siku moja, ataka kutuona kabisa ndani. Ataka kutuona ndani, ila sasa yani akawa mambo yamevurugika ndani kichwani chake, kichwa chake kinavurugika.
Unaona hiyo maana yake, ana mawazo mambo mengi na hasa hasa ya kidunia.
Anakuwa mawazo, anawaza mambo mengi.
Ukifikiria mambo ya kidunia ambayo hayana faida kwa Mungu, yanakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Unaona?
Sasa kidogo tu atuone, kwa sababu
Kidogo waone. Lakini nyie ndio mmemchanganya ili afikirie mambo mengi.
ina maana kama pale, ina maana kufikiria mambo mengi bosi wetu Akishampima tu kwenye likitu lake akaona kwamba yule mama ana uwezo wa kutusambaza pale, kuna jinsi anavyounganisha.
Mkoroga, anamkoroga, anamchanganya. Kwa hiyo mchana hamtembei.
Ile nyaya ambayo ni ya simu ilivyokatika, huyu mama alipiga maombi ya siku 4 kavu, hali hanywi.
Kazi, hali, hali, hali.
Ile nyaya ikawa imekatika katikati.
Kwa sababu yale maombi.
Kwa sababu ya yale maombi. Ilipokatika tu, kwa sababu siku hiyo walikoswa nguvu wakati ile nyaya imekatika, si walikuwa wameagizwa watatu.
Sawa.
Walivyoagizwa watatu, ikabidi ambao ile nyaya ambao walienda nayo kwamba itawabeba ifike watue pale, halafu wameshawasiliana na mke wake, imebakia tu ni kwenda kumchukua mke wake, ila ikaonekana kwamba huyu ameharibu kwa sababu alimwambia kwamba aliongea naye huyu ambao ni mwenzetu, msukule mwenzetu, akamwambia unanikumbuka?
Sawa. I see.
Huyu akamwambia nakukumbuka.
Sawa.
Akasema unanikumbuka mama fulani? Akasema ninakukumbuka. Sasa huyu alikuwa hajaagizwa na bosi kwamba aende akasema anamkumbuka mke wake, alikuwa ameagizwa na bosi aende akachukue kabisa moja kwa moja.
Sawa. Mchukue. Sasa akafika na sehemu nyingine.
Sasa akajua kwamba atakapofika kule atapata nguvu ya kuweza kukaa kwenye ule mji kwa bosi, na huko alishamumaliza. Ila sasa tulipofika pale tu, huyu mama akawa ameonyeshwa maono makubwa.
Sawa.
Alipoonyesha maono makubwa akawa ameamka akaanza kutukemea, tukakimbia. Yaani ile gari ambayo tulienda nayo,
Tamka. Kuna mashambulizi niko nayaona tayari. Yuko anafikiria tu. Ya, kwa sababu anajua kinachoendelea. Ameshapigwa.
ile gari ambayo tulikuwa tumekuja kwa huyu mama, tumekuja nayo, ilibidi ishiwe nguvu. Sasa ilipoishiwa nguvu, ikabidi tukimbie kwa mguu. Tukakimbia hizo mbio mpaka miguu zinaumaka, tukaanza kukimbia kitukimbiza kwa maombi.
Kumbe mnaweza kukimbia kwa mguu. Kwa maombi yanawakimbiza, ni moto.
Tukakimbia kwa mguu. Ile dawa bosi alikuwa ametupa yote ikaisha, tukaanza kukimbia kwa yo, iliisha kabisa, iliisha, tukabaki hivyo hivyo.
Dawa kumbe inaishaga. Inaisha nguvu. Ndio maana wachawi wanaangukaga. Kwa sababu dawa inakuwa imeisha nguvu.
Ina maana kuna hirizi moja hivi, hiyo hirizi muombaji akiipatia tu
Kuiomba akaigusa.
kuomba ikaguswa, ikishaguswa tu yaani tunadondoka.
Unaelewa eh? Yes.
Tunaanza sasa kukimbia kwa miguu, kama tuna uwezo wa kukimbia, tukiona ni karibu tunakimbia kwa mguu. Sasa siku hiyo tukawa tumekimbia kwa mguu. Sasa tulipokimbia kwa mguu, bosi kutuona alitupiga hizo fimbo. Alitupiga, tukarudi kwa yule mama, tukaenda tukakaa ndani.
Sawa.
Tulipokaa kwenye kile chumba, huyu mama kumbe alikuwa anatusikia. Tunatoka pale ndani tunakuja sebuleni kula, tunachukua tu chakula.
Mnakula kwake?
Tulikuwa tunaokota okota, bosi alikuwa ametunyima na chakula.
Kwa mkaacha kula kwake.
Tunakuwa tunaokota okota tu chakula.
Vile vinavyoanguka.
Na tu tunatoa anguka.
Au kwenye masufuria pia mnakulaga.
Hata kwenye sufuria tunaweza tukadokoa, tukidokoa tunakula tu, hata tu maji.
Sio? Misukule wanachukua chakula kwenye sufuria.
Tukiwa tuna kiu, tunaanza kunywa tu maji tule, tunakunywa kidogo, tunakuwa tunachukua chukua.
Tudogo. Si mnaweka na madawa nyie. Jamani, mwa mnapenda kuombea nyumba zenu na msilale bila kuomba.
Hamna. Unaona? Sasa siku moja tukawa
Ila wakilala wameomba watu kabisa wana Mungu, si moto unazunguka nyumba.
pale, yani hata kama ukifika lazima utashindwa, ukiangalia vibaya unaweza ukaishia pale pale. Sasa siku hiyo tukawa tumefika kwenye ule mlango tukaufungua ili sasa tutoke chumbani tuende sebuleni.
Sawa.
Huyu akawa ameona maono.
Sawa. Kwenye ndoto.
Alipoona tu maono akainuka, akaanza kuomba, kaomba, kaomba, ila alikuwa anaomba anatetemeka.
Yaani ana hofu. Umeona?
Akaanza kujiuliza, sasa mimi nitaweza haya maisha? Mbona niko peke yangu?
Sawa.
Ila roho nyingine nasema nataka nipambane mpaka niue hiki kichomo ndani.
Unaona? Wao wanakuona kila kitu.
Sasa tukawa tumejiuliza, kituua tutafanyaje? Ngoja tusubirie. Siku hiyo tulikuwa tunakaa humu ndani, tukaenda tukaufungua ule mlango.
Kumbe nyewe mlikuwa mnakaa humu ndani. Oh. Ndio maana anaota ndoto, ndio maana alikuwa anaota ndoto yuko na mume wake. Sio kama alikuwa analala naye.
Hamna.
Hajawahi kulala naye.
Yaani hamna kabisa, alikuwa ni wa moto. Tulikuwa tunaishia sebuleni tu mle chumbani mpaka tuweze kuisha. Huyu, yani maombi ya huyu.
Malaika wanamlinda. Ni makali. Ni moto.
Mpaka wakati mwingine tukawa tunasema bosi acha kutuagiza agiza wenyewe. Akasema nataka niwaagize nyewe wenyewe, natakiwa muwe wa mashujaa, muwe mashujaa.
Yes. Awafanye muwe mashujaa.
Sasa tulipofika pale tukaufungua mlango.
Hamtapigwa, hamtapigwa. Hamtapigwa, tunawatetea leo. Leo mmenaswa. Tunawatetea leo mpaka siri zote ziishe. Nilikwambia mzee, anga limepasuka.
Tulipofika pale tukaufungua ule mlango.
Sio mchezo. Watu wanadhani mchezo. Ni vita.
Tulipofungua ule mlango wa chumba, akaona maono.
Akaona maono.
Mungu akashuka, akamwambia inuka, kainuka. Akaenda kuangalia.
Ni Mungu ndo alimwambia.
Mungu wake, Mungu wa mbingu.
Huyu anawasiliana na Mungu sana.
Huyu Yesu anashuka, huyu Yesu anakuja kumshtua, anamwambia amka mwanangu, pambana vita.
Huyu mama huyu anawasiliana na Mungu sana.
Unaona?
Huyu mama yani angezubaa tu.
Tuna Mungu wa ajabu sana.
Unaona? Sasa tulipofungua ule mlango akaambiwa inuka, kainuka. Akachungulia, tukamwona anatuchungulia hivi.
Sawa.
Tukaubana ule mlango tukaurudisha.
Mkarudisha.
Sasa tulipourudisha tukamwacha kalala kwanza, kaanza kuomba, kaanza kuomba kalala.
Afu akasinzia.
Tukakoswa nguvu za kusema kwamba tuje twende tukamchukue.
Sawa.
Tukawa tumekuja pale tukachukua tukaokota okota tu chakula alikuwa amedondosha dondosha pale chini, tukaenda kwenye kasufuria kaka nako wekaga chakula, tukachukua tu chakula kwenye kasufuria kidogo tukala, tukarudi pale kwenye kile chumba tukabana.
Umeanza Yes, straight. Ehe. Kusema.
Sasa tulivyobana tukawa tunajiuliza sasa tuko watatu hapo, tunarudisha kwa bosi ametufukuza mpaka tuje naye.
Ehe. Sawa.
Bosi sasa tukawa tunajiuliza tunarudije? Tukasema sasa hapa ni tulikuwa tukae tu hapa hapa kwenye hii nyumba mpaka siku huyu mama kizubatu akichezea tu maombi kidogo hata kitereza, kwa sababu alikuwa anapiga mawazo
Mnamchukua.
Akipeleza.
anawaza. Halafu wakati mwingine tunamzofisha ili tunamzofisha, tulikuwa tunamzofisha tu ili asipate akili ya kwenda kupambana, ili kupambana kupata chakula, aende akatafute hela.
Mnamzofi. Mlikuwa mnamzofishaje? Ya kuomba. Maisha.
Tunamzofisha kikoswa hela ili anaswe pale pale, akisha anaswa ili sisi tuweze kumpata.
Ah. Unaelewa maana yake?
Lakini sasa
Yaani akikosa hela atachanganyikiwa, awe na mawazo mengi, anung'unike, akasirike, si ndio?
tukaona tukimvuruga tu kwenye kichwa tayari. Lakini sasa
Kama wakati mwingine awaze kujiuza au kuzini na mwanaume ili apate hela.
yaani kuna mwanaume mmoja hivi tulikuwa tumemtafuta wa Kiislamu.
Unaona anapotengeneza?
Yaani angejichanganya tu akili karuka tu.
Akamtengeneza.
Yaani pale tulikuwa tunamchukua na kumchukua. Kwa sababu
Unaona? Angetembea na huyo mwanaume.
yule Muislamu angempotezea uwepo wake, angekoswa na nguvu, halafu sisi tungemchukua, tukapata na jinsi ya kumchukua.
Umeona? Sawa. Sawa. Ya kumchukua na Mungu anaondoka. Unaona anapotenda dhambi
Pale kwenye nyumba yake tumekaa muda mrefu sana, ila huyu mama bwana,
Bwana ameng'ang'ana. Bado ameng'ang'ana. Mungu anampenda. Mungu anampenda. Haleluya. Sasa
ila gari yetu bado ipo pale pale tuliacha.
gari mliacha mliitelekeza.
Siku hiyo tuliondoka. Sasa tulichokimbia na mguu, ile gari kawa imekufa. Ilipokufa ipo pale mlangoni, akaikuta si aliua kwa maombi.
Kumbe waga inakufa. Kwani inaishi hiyo gari inakuwa inaishi inapumua.
Hamna, ina maana pale mpaka bosi alisema anataka kuna kitu anataka kitafute ili aweze kwenda kuichukua ile gari tuwe tunatembelea sehemu zingine. Alafu sisi tukawa
Kwa sasa mnatembelea nini sasa kama gari ilikufa?
ina maana tunaomba vituo kama tuko visoko watatu tunatembelea gari moja, gari nyingine, gari nyingine, gari nyingine.
Ah,
Sasa ile ya kwetu kwa imefanyaje?
imekufa.
Imekufa na yale maombi ya huyu mama.
Kwenye hamna gari. Kwenye hamna gari.
Sisi bado bosi hajatutengenezea. Alisema kwamba kuna kitu saliacha pale mlangoni, tuliweka mlangoni kwake, tulichukua lipanya tukaliweka pale.
Sawa, iko mlangoni kama.
Sasa huyu akaja akalisema hili lipanya, kale katoto kaka ambako baba yake alikuwa anakahitaji, kakaamuka yeye kamili, kakaamuka akasema, kakaanza kuita, akalivyoita tu tukaanza kushtuka, mama, mama njoo uone.
Anakakamili. Panya.
Huyu mama akaruka akasema, yaani pale angechanganyikiwa tu kidogo, na hizi tumepata katika nguvu kidogo kakumtikisa kwenye roho yake. Sasa akasema niacheni nipumzike, niacheni nipumzike, mnaniambia nini? Niambieni, kama msiponiambia sitoki.
Sawa.
Ndio yule mtoto wake akawa amemwambia mama, kuna lipanya hapa, ile ndio ilikuwa gari yetu.
Unajua angejichanganyaje? Angejichanganya angepata nguvu kwa nini? Angewatukana. Si ndio? Afu akatumia hasira.
Ina maana huyu mama roho iliposhtuka, kuna wepo ulikuja pa, akawa mpole kwenye roho yake, Roho Mtakatifu akashuka kwenye roho. Aliposhuka kwenye roho, ile gari ikawa imekoswa nguvu.
Anaongea na Roho Mtakatifu.
Sasa ikabaki sasa ni panya ile.
Unaona unyenyekevu.
Huyu mtoto, huyu mama akasema ngoja nitulize kwanza kichwa. Akawa amelala hapa ametuliza kichwa.
Manake angeomba pale, muda ule angeanza kuomba.
Angekimbia tu ghafla kwenda kuichukua ile panya.
Angekuwa amewachukua.
Sidhani kama angesalimika.
Angekufa.
Sidhani kama angesalimika kwa sababu ile gari kuna kitu tulikuwa bado tumekiweka kwenye ile gari yetu ambayo tulikuwa tunatembelea. Kwa sababu tulikuwa na mitambo hizo miwili.
Sawa. Mbili.
Ikishindikana mtambo huu tunachukua kwenye ile gari mtambo mwingine tunatengeneza.
Unachukua.
Sasa Yule mtoto, huyu mama kama mwambiaje, wewe nenda shule, nenda shule, sisi mimi nitainuka kwa muda wangu, wewe tu nenda tu shule, upite pembeni.
Sawa. Sawa.
Alipopita pembeni tukaumia, tukaumia. Sasa huyu mama roho ilipotulia, Roho Mtakatifu akashuka ndani mwake.
Mhm.
Aliposhuka ndani mwake tu, aliposhuka ndani mwake akawa amempa maadili ya kwamba natakiwa inuke kwa ustaarabu, kwa hekima.
Mm. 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 Kwa hekima. Sawa.
Huyu mama akawa amechukua kweli, ameinuka kwa hekima, alivyoinuka
Kwa upole. Mm. Sasa inaenda kuja. Aha. Aha. Endelea.
Alivyoinuka kwa hekima akamchukua sasa, akafika pale kwanza, angemshika tu kwa mkono, tulikuwa tunamvuta, tulikuwa tunavuta damu yake.
Mm. Ah, yule panya hajamshika kwa mkono.
Eh. Kwa sababu ile ilikuwa ni gari yetu na kuna kitu kilikuwepo pale, ilikuwa tulikuwa inatakiwa tutafute muamala kwa sababu alikuwa ameshatuvunja, ili tutafute muamala ili tuweze kuingia tena kwenye ile gari tukachukue kile.
Oh, chenye nguvu. Connection.
Sasa yeye akawa ameona ni panya, lakini alipochukua ile panya, kwanza kabla hajamchukua aliomba.
Ah, hakuomba. Eh. Ah.
Alipoomba tu ile nguvu ikawa imedhoofika. Ilipodhoofika yule panya akamchukua akamtupa.
Mm.
Sasa sisi tukajiuliza, hata huyu panya tukimchukua nguvu yetu imeshaisha, tunafanyaje?
Mm. Mm.
Tumsubirie tu bosi atakapoona hatujarudi atajua jinsi ya kutengeneza kule ili tuweze kukombolewa.
Kamwacha. Mm. Kumbe huyu panya ndio ilikuwa gari yenu.
Lakini gari pale mlangoni bado ipo, haijatoka mpaka bosi alisema hivi, kwa sababu
Sasa tutaenda kuomba tuivunje. Tutaenda kuomba pale mlangoni, tuivunje hiyo hiyo, tuiteketeze kwa moto hiyo gari.
sasa huyu mama wakati amefunga maombi ya siku 4, tukasema hamna.
Nne. Eh, moto ukawaka.
Tukawa tumeenda pale kwa bosi, bosi akasema kama ni hivyo mimi nitawaua.
Mm.
Lakini bosi akawa amefikiria, akawaza hata kama nikiwaua nitawauia bure.
Mm. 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 Huyo bosi lazima afe.
Nitawauia bure, nikiwauia bure bora tu nifanye mfunani mpango mwingine.
Sababu wameua watu wengi zaidi ya 100, eh?
Saizi bosi yuko anapanga
Zaidi ya watu 100.
sio 100 tu, maelfu, kwa sababu mang'ombe yake anayo mang'ombe mengi sana sana.
Ah? Eh. Kumbe zile ng'ombe ndio watu.
Na maana yaani akitaka uangalie ng'ombe wake, kuna jinsi anapotengeneza kunakaa kwenye yule ng'ombe.
Eh, unakaa kwenye ng'ombe, unakuwa unamchunga.
Ina maana yaani anapoenda kulisha ng'ombe unasema ni ng'ombe, kumbe tuna maana sisi kama visoke sisi unakuta tumo.
Mm. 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 Eh, eh, eh.
Haya, mle ndani yaani ng'ombe anambadilisha, tunakuwa tunatembea naye tu.
Mlo mle ndani. Mm. Mm.
Ina maana kama mfano kama ametoka ng'ombe wametoka kulisha, tunafika sasa pale kila msukule anashuka kwenye ng'ombe, anashuka kwenye ng'ombe, anashuka kwenye ng'ombe, ng'ombe zinaingia zizini na sisi tunaingia kwenye zizi letu.
Unakaa juu. Mm. Na nyie mko maelfu.
Alafu tunalitoa unga sasa. Unga tunaanza kulamba, tunaanza kulamba au vichakula vingine tu tunakula kula tu ovyo ovyo.
Unga vya ovyo ovyo. Maskini, maskini.
Akiwa na vitu chakula kwa anasema eti anaenda kuwalisha wachungaji wake.
Mm.
Anamwambia eti naenda kuwalisha wachungaji wangu wa ng'ombe, kumbe anatuletea sisi maunga mengine, anatataga hiyo oza mengine mabaya mabaya, tunalambalamba tu hivyo hivyo, tunahangaika huko, tunateseka.
Mm. Mm. Ndio pale anasema sasa, mfano wewe si ulikuwa mna ugomvi, unajidai, anaanza kusema ngoja sasa nikukomeshe.
Eh, mm, mm,
Eh, nikukomeshe. Sio unajifanya unajidai.
mm.
Eh, sasa umeingia kwenye nani yangu. Maskini.
Yaani hata hivyo tusipompeleka mke wake, kwa sababu yule kule anatupiga mangumi, anatupiga mpaka bosi anatamani.
Mm. Mm. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimeshindwa kumchukua huyu mke wake.
Tumeshashindwa kwa sababu kila siku nakuta mara yuko kwenye maombi, mara na wiki ifika usiku nakuta naombaomba tu, anaamka anaanza kuomba, mara tulikuwa tunapanga ili tuweze kuingia angalau tutafute tuingie katika njia ya mizimu, lakini tunashindwa kwa sababu mizimu alishazifukuza kila
Mara kwenye maombi. Mm, mm. Natafuta sehemu ya kupitia, tafuta uhalali. Yeye ameshafukuza sasa, haitaki, hayuko ndani ya mizimu, ni ukoo mwingine wa Yesu.
alishafukuza
Eh.
Na sasa tunakuwa tunashindwa, ila sasa hivi tulishaondoka kwake, imebaki tu ile gari.
Aha. Ile gari.
Tulishaondoka, bosi amesema kwamba natakiwa afanye kitu fulani cha arudishe, arudi ile gari ichukue, halafu atafute tena nguvu nyingine aje amwangalie sasa amejipangaje.
Mm. Ile gari irudi. Yeah. Amejipangaje ili apate nafasi ya kumchukua.
Mm.
Kwa hiyo anataka kung'oa mpaka wapi uchawi? Kongo wapi?
Yule baba wakati mwingine anaendaga uchawi, anaendaga kule sijui ni kwao, anasemaga kwao Maburundi huko, maana anaendaga Makongo huko, analeta sasa ndo ule uchawi ambao anakuwa anaenda anatuchukulia sisi misukule.
Au Sumbawanga? Mm. Mm. Wa kuwavuta nyinyi.
Unaona?
Wanawezaje kumvuta mtu msukule?
Ina maana msukule
Mm. Unamchukuaje?
Mtu.
Mfano kama sisi tukiagizwa kwenda kuchukua mtu, kuna jinsi anatutengenezea pale kwenye nyumba yake pale alipotuweka, anatutengenezea, anatupa na masharti, anatupa na anatuambia mambo mengi tu ambayo tukifika kule tufanye.
Sawa. Sawa.
Wakati tunakuja kwa huyu mama tulikuja tunaongea Kiislamu tu ili tuliongea Kiarabu kwa sababu yule mume wake alikuwa anapenda sana mambo ya Kiarabu na vile na alikuwa anapenda mambo ya Kiarabu, ikabidi tuchukuliwe kama wale ambao wanajua kuongea kile Kiarabu.
Mkaongea Kiarabu. Sawa. Mara nyingi watu hao. Sawa. Ndio mkaenda. Kwa hiyo mnavaa mwili kabisa kama binadamu.
Yaani ukitukuta pale sisi kwetu tunapoishi kwa bosi, tuko watu kabisa, lakini sasa kama hatujaingia ndani ya mtu hatuwezi kuzungumza, tunaongea lugha nyingine tu.
No. Na mna lugha yenu.
Ashatukatakata.
Lakini tukisema sasa tuombe tuwarudishe, na hata kama mmekatwa ulimi, si mnaishi? Si mnarudi?
Sasa
Na ulimi hivyo umekatwa, lakini unaendelea kuishi.
yaani kama ni nguvu, kama mfano mchungaji labda na nguvu nyingi sana, na wao wamejiachia kweli kweli kuturudisha, kwa sababu kuna vitu vikubwa sana waga bosi wetu anatumia. Halafu sasa kama hata kama kiturudisha, kama kiturudisha, kuna sehemu akili zetu alishazifunga, labda mpaka uwe ni mtu ambaye unajua kwamba ile akili alikoifungia ili
Venye nguvu. Akili zenu zimefungwa sehemu.
ameshatufungia sehemu, alishatuweka kwenye kibuyu likubwa. Kwa hiyo zile akili zinakuwa hamna, zile akili za kibinadamu zinakuwa zimeshaisha.
Sawa.
Zile akili za kibinadamu zinakuwa zimeshaisha.
Wanazitoa.
Anatuwekea akili zingine na ulimi anatukataga. Akifika mtu mpaka
Akifika tu mtu anamkata kwa muda gani? Mtu anakata ulimi kwa muda gani baada ya kufika pale?
ina maana pale anakuwa akishamuua anakaa kwanza, anamkalisha kama siku,
Semeni, semeni, semeni. Ili watu wapate kupona.
anamkalisha kama siku. Akishamkalisha kama siku, ili aweze kujua, ili aweze kuangalia, je, wale watu wanaweza kumrudisha huyu mtu? Kama ikiwezekana wakimrudisha,
Sawa.
sawa. Wasipoweza kumrudisha, huyu ni wa kwangu.
Zile siku sasa unakuwa kwenye matazamio. Kwa siku ile ile amekufa yule mtu, wakiomba anaweza kurudi.
Alikuwa hamkati ulimi, anaweza karudi.
Wakiomba kwa nguvu.
Akiwa ni mchungaji mwenye nguvu anaweza anamrudisha.
Wakafunga kabisa wakaomba hata siku tatu kavu.
Anamrudisha.
Anarudi. Anakuwa yuko wapi pale? Siku ile tunataka kumzika, anakuwa sasa yuko wapi?
Ina maana inatokana na mazingira ya bosi.
Mfano kama ni kwenye nyumba yake. Yule mtu ni kwenye nyumba yake. Labda amefia hospitalini. Mfano kama amefia hospitalini.
Kama amefia hospitalini, kuna sehemu waga anamwacha, anamkunjia pale karibu, kama ni chini ya kitanda anamkunjia pale chini ya kitanda ambao ni cha hospitali.
Anakuwa mngapi hapo?
Kama ni chini ya mlango, waga hawakagi ovyo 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 ovyo. Kama ni pembeni na mlango anamweka karibu na mlango.
Kama mlangoni hapo.
Kama ni kwenye pemba anambalisha na madawa kwenye karibu na mlango. Kama amefia nyumbani anamzungusha tu nyuma ya mlango.
Anakaa
Halafu kwa nyuma.
kwa nyuma. Alafu anamzungushia dawa ili wasimuone.
Anamzungushia dawa. Huwezi kumuona anakuzungushia dawa, kisha kuzungushia dawa, nyie mtakuwa mnapita. Ila mfano kama mimi ambao wakati ananichukua, mimi nilikuwa nawaona kabisa ndugu zangu wanapita, wanapita, wanapita. Nikitaka kuongea hivi siwezi, nikitaka kuongea hivi siwezi.
Sawa. Unajaribu kutaka kuambia, jamani, mimi niko hapa, umefungwa.
Siwezi. Mpaka wataka kwenda kuzika, wakimaliza kuzika, wakimaliza kuoga maji, basi anaenda anachukua bosi.
Unaona? Wakimaliza tu kuoga maji ile wamekula tayari nilikuwa
Anamkata na kumkata, anamweka na hapo anaanza na shughuli sasa.
Anakata wiki moja
Yaani inatokana tu na jinsi walivyo, kama ina maana kama hivi sasa hivi unakuta wanaoga maji muda mdogo tu.
alivyoamua. Muda mfupi tayari, na akishaoga tu maji amekatwa.
Ikiwa ni muda mkubwa anakubali tu, anakuwa anakuja kumchungulia tu kama hivi.
Kama kumbe anabaki pale pale.
Na bosi wetu nakuta yuko pale pale kwenye msiba, anakaa anaangalia wanachokifanya, ila mfano sisi tunakuwa pale pale.
Na nyinyi mnakuwepo.
Na maana misukule sisi anakuja kutuseti kuja kumchukua msukule mwenzetu baadaye.
Kuja kusa kumchukua. Yaani yeye ameshamchukua tayari, anamwacha hapo. Nyinyi ndio mnakuja kumvuta, mnaenda naye.
Tunatembea naye, tunaenda tunamwacha anafika na mkata tu kaburini, alafu sasa anatuunganisha.
Anawafuata. Kuoga, kunawa maji si ndio ile kutandua msiba, si ndio? Si ndio kutandua msiba?
Msiba tu kiisha pale.
Yaani ile msiba umeisha, sasa mnarudi mnakula chakula
Sio 40 msiba kabisa kabisa, ule msiba kusema kwamba sisi sasa tumemaliza msiba hapa. Tumemaliza
kama ni siku tatu, Umeona?
Kama ni siku 4.
Kumbe sasa muda wa maombi mzuri ni zile siku kabla ya hamjatandua.
Yaani Ndio.
Mnapambana pale kuhakikisha ametoka.
Na ina maana kwamba watu wasio wepesi kutandua msiba haraka haraka.
Haleluya. Hivi unajua mtumishi wa Mungu, ndio maombi nilikuwa nayo kurejesha misukule. Unakumbuka hapo ni hata ibada ilikuwa hapo. Ndio hivi vitu. Hapa tayari ni msukule umenaswa. Mtu anaweza kudhani ni utani. Si umeelewa vizuri? Na kuna yule aliyekuwa pale, yule mama alienda wapi? Na yule mama nilimwambia pale sasa kwa mchukuliwa. Si wengi walikuja hapo
Wapo wengi tu walikuwa wameshachukuliwa, ila sasa walikuwa bado hawajasetiwa kwa sababu pale walikuwa wanakuja kuombewa, sio kwamba wanakuwa wanachukuliwa na bosi wetu.
Ndio wengine.
Na maana unakuta ni vikao mbalimbali, kwa sababu wachawi ni wengi, unakuta wanaweka vikao
Kuna wachawi wengine ni wengi sana walikuja, lakini hapa kwenye maombi
wengi tu walikuwepo, wengine walikuwepo ambao ni walikuwa wamefunga misukule, wanawake kwa wanaume, ila wanaume sio wengi, wanawake ambao walikuwa na mamisukule wakaanza kusema haka kamtumishi nako kanataka kutuia vitu vyetu tu, kamekaa kuomba omba tu hapa, kakamkuja kutuangamiza tu hapa.
walirejeshwa, walifunguliwa. Sawa. Wakaanza kunishambulia
Wakaanza tu kwamba wewe, walikuja siku moja, walikuja wakakuwa na kuangalia ulikuwa umelala.
kule pale guest, unakumbuka?
Wakaona hawawezi.
Hawawezi. Wakanikuta pale, wakuta moto umezunguka.
Najitahidi na maombi sana.
Na lazima misukule sasa yote waliochukua. Humu imejaa kila kona sasa.
Yaani kila mchawi na misukule yake. Kila mchawi na misukule yake.
Na mara nyingi inakaa ndani kwenye nyumba yake.
Yaani kuna sehemu waga wanawekaga misukule. Kama ni kwenye nyumba na vyumba vingi, kuna chumba kimoja na anateua kinakuwa na misukule tu, mnakuwa mmekaa mule, mnalishiwa mule mule.
Hakuna. Sawa. Okay.
Akiwaagiza bosi, nendeni mkafanye hivi, mnatolewa usiku, mnaagizwa haya fulani na fulani, nendeni mkafanye hivi, mlete mtu fulani na fulani, nendeni mkalime fulani na fulani, nendeni mkafanye hivi.
Mnapewa majukumu. Hii ni somo. Nafikiri watu mmeelewa. Watazamaji huko mnaona hivyo ndio watu wanapochukuliwa misukule. Na kweli hapa tumeona watu wengi wamefunguliwa na wengine walikuwa wameshachukuliwa, si ndio? Alikuwa anatembea ni maiti tu anatembea.
Walikuwa wanatembea tu. Mfano kama wale walikuwa wanaumwa vichwa, walikuwa wanawapania kwamba yani siku tu wengine unakuta wengine kama wengine wanakuwa na mamizimu yale mamizimu yao ya ukoo. Wakiyaomba tu yale mamizimu hayataki kuwaachilia. Ndio maana unakuta kila siku anaumwa kichwa, anaumwa kichwa. Lakini lile mzimu wakilijulia tu vizuri kulikamata likaachilia, tayari amekwenda.
Sawa.
Wanambeba na kumbeba, kama ni kwenye kikundi cha huko, kama ni kwenye kikundi cha bosi wetu, anakuja pale kwenye kikundi cha bosi wetu.
Sawa. Lakini mizimu na yenyewe si ya shetani,
Mizimu ni ya shetani, lakini sasa kuna wengine unakuta wameshajiunganisha na zile mizimu.
ni ile nguvu kwamba inakuja kuwasaidia, lakini baadaye akifa
Kwa hiyo lakini zile mizimu hazina maana, kwa sababu zile mizimu, mfano kama sisi misukule, mfano kama bosi wetu akiomba ile mizimu inamwachilia ile. Kama huyo ambao tulikuwa tumekuja kumchukulia mke wake, alikuwa na mizimu aina nyingi. Sasa bosi wake akasemaje, huyu mimi, bosi wetu akasemaje, huyu mimi nitampataje? Na nataka niingie kwenye ile mizimu yake ili niweze kumpata.
Na mnaichukuaje, mnaingiaje kwenye mizimu? Maanake kwa majina ya ukoo.
Ina maana yeye pale bosi kuna dawa fulani waga anaitengeneza ili kulainisha zile mizimu ambao yeye sasa anajidai.
Sawa.